Mimi ni katibu mwenezi Augustine Mwalimu Hiza wa jimbo la Babati, pia ni mwenyekiti wa BAZECHA jimbo la Babati. Ninatamani Babati hii kuwe na kiungo kikubwa sana juu ya wazee wanapotokana makadhia kama hayo ya Dar es Salaam. Tunamfesi RPC kama wazee wa mji Babati, tunamfesi moja kwa moja RPC. Pia ni angalizo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hembu atafute waweke timu ya wazee ya kukaa na viongozi kuwaeleza polisi wanafanya nini, PCB wanafanya nini, TISI wanafanya nini. Yaani hizi ni maeneo ambayo sisi tunapaswa kuyasemea. Sisi tunafuatilia kwa karibu sana. Tena mimi na vyombo vya habari ni kama uji na mgonjwa. Nikikosa habari sijisikii amani. Napenda kujua nchi yangu inaendaje. Lakini tulipofika ni pabaya. Na sijui mama atatuambia nini. Sijui mama atatuambia nini. Mama Samia,
Watu walikuwa wanatamani kusikia kauli ya mwenyekiti wa zamani kwa sababu yeye alikuwa ana maridhiano na serikali.
nataka kujibu kama ifuatavyo. Yule ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, ana mafikira yake. Kwanza hivi sasa inawezekana ana stress nyingi, inawezekana akawa yuko nchini hapa makaa ametoka. Lakini atasema kama nani? Kwa sababu says ni kwa kiongozi. Hata yeye mwenyewe alisema, oh, sijui Tundu Lissu alikuwa anatoa matamko kwa taifa, lakini sijampa kibali. Sasa isiye kamkosti na yeye, kwa sababu yeye yuko kwenye kamati kuu, ameingia automatically. Sasa hatulazimishi kwamba ni lazima atoe matamko. Kama ikimpendeza, akiona inastahili, atoe matamko kwamba kuna 1 2 3, mimi pia siko radhi nacho, na kama hayuko radhi anyamaze. Lakini sisi tutaipambania haki yetu mpaka tone la mwisho la damu.
Langu ni kwamba kuhusiana na mwenyekiti aliyopita, kauli yake inaweza ikawa ni faraja kwa hiki kinachoendelea.
Haiwezi kutusaidia, haiwezi kutusaidia. Sisi tuna vita ya sisi na serikali, tuna vita ya sisi na serikali ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa asiye akatuletea slogan ya kwenda kwenye maridhiano.
Lakini yeye alishapitia hizi kashikashi, ameshazipitia. Kwa hiyo yeye ana experience kubwa kushinda hata uongozi. Huu uongozi ni mpya.
Experience kubwa ni nini?
Amehudumu kwenye chama kwa muda mrefu,
Kwanza nikwambie, uongozi ni kipaji. Uongozi sio taaluma. Kuna mtu anazaliwa akiwa tumboni kwa mama yake akiwa na kipaji Mungu kishamwekea. Inawezekana ukajivisha kipaji kisichokuwa cha kwako. Tumekwenda kwenye siasa ambayo ilikuwa si siasa, ilikuwa siasa. Kwa sababu wewe unatamani kuchukua dola, unaporwa haki yako, unanyamaza, unatoa matamko tu, huchukui action. Ni kosa. Mwanajeshi anapokwenda vitani, akipigwa, akiwa hai anarudi, anajenga ngome. Akishajenga ngome, wanatafuta initiative ya kutoka kuendeleza mapambano. Sio habari ya maridhiano. Maridhiano ni ujinga.
Hauoni hiyo ndo suluhu ya kupata amani na haya?
No, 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 no. Amani haiji katika maridhiano. Ukiona umeingia kwenye maridhiano, wananchi wako watakuwa wanaumizwa, wakati wanajua wanaumizwa, lakini kwenye maridhiano unanyamaza kwa sababu kuna maridhiano. Sisi tunahitaji keki ya taifa tuile pamoja. Na lengo letu la kuingia kwenye upinzani ni kushika dola, sio kwenda kuvua samaki. Na tarehe 6 kesi inasikilizwa. Wameweka sheria ya watu kwenda sijui watatu. Mungu awasaidie sana nyinyi viongozi wa serikali ambao mnaweka. Mbona mahabusu wengine wakienda kule hawawekewi limit ya watu? Mnatufanya sisi ni wajinga kiasi hicho? Hatujui mahabusu zilivyo, hatujui lock up zilivyo. Mnajivuna. Ile ni lock up ya ile ni nani? Ni magereza.
Sio kituo cha polisi pale. Namwomba mkuu wa magereza aweke utaratibu mzuri wa Mheshimiwa Tundu Lissu kuonekana na watu wake, ndugu zake, familia yake, jamaa zake, viongozi wa chama na wanachama, waende wakamwone Tundu Lissu. Msiweke ribiti, itawakosti, itawakosti. Safari tunakwenda bamba tu bamba. Hatuhitaji maridhiano sisi.
Lakini pia mkutano mkuu ulipitisha hii no reform no election. Watu wanasema kuna wanaharakati wa nje ya nchi kina Mange Kimambi, kina ule babake aliyofariki, wanasema kwamba wanaowarudisha nyuma Chadema ni wamo humu humu Chadema.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli usiopingika.
Kwa mfano hao G55.
Katika mwenendo wa mamba na kenge pia wamo. Watanisamehe kuita ni makenge, kwa sababu mimi sigombani udiwani wala sigombani ubunge. Ninachokifanya ni kupata jukwaa la kuwasemea wananchi. Sasa siko kwa ajili ya maslahi ya mtu ama maslahi ya kifamilia, siko katika hilo. Ninachokijua nipate mahali pa kusemea na kuwatetea wananchi. Sasa hao wako kwa ajili ya maslahi ya matumbo yao, na safari tunao, tukiwagundua tu ni kufyeka. Hatuwezi kuwa na wanachama namna hiyo. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao ni vibaka, double agent. Hapana, no. Hatuwezi kuishi na masnicha. Na ole wake tukiwagundua, ole wao tukiwagundua. Tukiwagundua hatutaacha salama. Wakafanya usnicha nje huko, sio ndani ya chama. Ni ukweli usiopingika, kwa sababu alimkamata John Heche na alikataa kwamba hajamkamata. Alikamatwa katibu mkuu John JJ Mnyika, walikataa kwamba hawajakamata. Sasa tunasingizia ili iweje? Waliwakamata kwa sababu ni viongozi, wakaenda wakawaweka wanakujua wao, sawa eh? Lakini walikuwa wanakwenda mahakamani, na kisheria ile mahakama ni ya wananchi, sio mahakama ya jeshi la polisi ile, sio court martial ile. You never know. Lazima tuwe na akili, ni lazima tuwe na mawazo. Unatoa amri kama tuko jeshini. Na hili tumelianzisha mzee, tumelianzisha mwandishi wa habari, hatutaliachia njiani kama miaka iliyopita. Hii tutakwenda nayo tubamba tubamba mpaka tuhakikishe haki inatendeka katika nchi hii. Pia napenda kutoa angalizo kwa viongozi wa taifa, Mheshimiwa JJ Mnyika na Mheshimiwa John Heche. Tunaomba ulinzi ukamilishwe kwenu. Lema apewe ulinzi, John Heche apewe ulinzi wa kutosha, pamoja na katibu mkuu na manaibu katibu wake wapewe ulinzi wa kutosha, makini sana. Pia najua kuna watu wanataka kujua namba yangu ya simu ni 0767 44 96 29. Yoyote mwenye swali la kutaka kuniuliza aniulize. Siogopi maswali, hata saa 4 za usiku niulize. Ukija kichwa kichwa nitakutoa berenge mzee. Nitakutoa loko tu. Njoo kwa utaratibu wa kisheria, tukae tuongee. Ukiletea za kuleta nitakuletea za kuleta. Mimi sio hivyo. Ninajiheshimu na ninawaheshimu. Na ndio maana speech zangu zote napenda kusema ninawaheshimu, tuheshimiane. Tanzania ni ya kwetu wote. Acheni upuzi mnaofanya. Ninarudia tena, namba ya simu ni 0767 44 96 29.